Basi ni wakati mwingine wa kusema sema kidogo mambo yanayohusiana na wito wangu, jinsi Mungu alivyoniita kuwa mchungaji na kuwa mwinjilisti. Na Mungu alinipa maelekezo mengi kufanya huduma, na inaitwa huduma ya matengenezo, kwa maana kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu anatukumbusha sisi wanadamu ili angalau tufanye marekebisho, tufanye matengenezo. Kwa hiyo ninaendelea kuelimisha watu mbalimbali, kuelimisha watu mbalimbali kuhusiana na huduma ambaye Mungu amenipa. Maana watu wanapenda kujua pia huyu mtu ameitwaje. Je, wakiangalia Biblia inasemaje? Je, au ni roho mbaya imemwingia au vipi? Kwa watu wanachunguza, ni kama mambo ya kawaida. Kwa hiyo siku ya leo katika jarida hili nina majarida mengi nimeandika, baadaye nitaandika vitabu. Yako majarida mengi nimeandika au vitini, lakini vitini hivi baadaye nitatengeneza vitabu ambapo watu watasoma. Kwa siku ya leo natoa ushuhuda, wanatoa ushuhuda namna ambavyo Roho Mtakatifu ananielekeza kwa mtu wa Mungu aliyekomaa kiroho, mtu wa Mungu aliyeokoka, aliyekomaa kiroho. Kwa hiyo alinielekeza niende kwake, na kuna maelezo nitakayosoma hapa, maelezo niliyopewa wakati naonana na huyo mtu ili athibitishe huduma yangu jinsi Mungu alivyoniita. Maanake Roho Mtakatifu ananiambia akiwa anasema huyo mtu wa Mungu, basi maanake ni Mungu anasema na wewe, kwa sababu anatambua sauti ya Mungu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwezi wa 9 2022 wakati Roho Mtakatifu amenielekeza kwenda kwa huyo mtu wa Mungu. Ni mtu aliyeokoka, ni mtu mwenye makanisa mengi zaidi ya 2000 katika mkoa fulani hapa Tanzania. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia hivi, anasema sikia sasa vitu ambavyo vitatokea pale, yani katika mazungumzo hayo, ukifika mwambie mzee nina hamu ya kuongea na wewe. Mungu atamwambia huyu ni mtumishi wangu. Kwa hiyo maanake Roho Mtakatifu ananipa maelekezo, nitakapokutana na yule mtu nitamwambia vitu gani au nitamwambia sentensi gani, na baadaye yeye atatoa maoni yake kadri anavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Wanasema hivi, sikia. Roho Mtakatifu anasema sasa, sikia vitu ambavyo vitatokea pale. Ukifika mwambie mzee nina hamu ya kuongea na wewe. Mungu atamwambia huyu ni mtumishi wangu. Sasa utasema nini? Mwambie Mungu ameniita mzee wangu. Sasa nitaanzia wapi? Nishauri sasa nianzie wapi? Maana Mungu amenitaka nikatumike vizuri. Mungu amenitaka nikatumike vizuri. Katika mazungumzo yenu utasikia akisema, wewe bwana, ninaona kama una habari nzuri kidogo. Ninaona wewe ni mwaminifu, ni mtu mzuri. Kwa hiyo manake Roho Mtakatifu ananipa sentensi hii na maneno yatakayotokea ya yule mtu atakayekuwa mtu aliyekomaa kiroho, atakuwa anaongea maneno gani. Na ndivyo tulivyokutana na maneno haya, kweli yalizungumza, maanake yalikuwa yamekaa kinabii, yale yatakayotokea utakapokutana na yule mtu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema hivi, Mungu atamwambia mwambie tu aamini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia Mungu atamwambia mwambie tu amini. Ukimya wako utamsaidia yeye kukuelewa vizuri. Usiende haraka sana, maana anatambua sauti ya Mungu. Utaona watu wanakuja wanasema hivi na hivi.
Usiamini sana, wakati wako utafika, utafanya kazi. Umeamini hayo, ukiamini hivyo inatosha. Nafikiri nikupe hayo tu, inatosha. Nafikiri inatosha. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hizi ni sentensi za Roho Mtakatifu ambazo ninazisoma na mambo yatakayotokea. Kwa hiyo ushauri kuhusu wito, yani ushauri wa yule mtu wa Mungu kuhusu wito wangu. Sasa yeye ambaye sasa anaanza kunishauri anasema hivi yule mtu wa Mungu, jambo la kwanza anasema hivi, anasema mshirikishe mchungaji wako pamoja na idara yako ya uinjilisti. Idara yako ya uinjilisti. Mshirikishe mke wako juu ya wito wako wa kuitwa kwako kumtumikia Mungu. Kwa hiyo anasema ni jambo jema ukiwa Mungu amekuita, basi umshirikishe na mke wako. Jambo lingine anasema hivi, wito ni wa mtu binafsi na Mungu wake, iwe watu wanapinga au hawapingi. Wito ni wa mtu binafsi, watu wawe wanapinga au hawapingi. Kwa hiyo huyo mtu wa Mungu ananitia moyo, ananiambia kuna watu unawezekana wakakupinga, lakini kwa sababu Mungu amekuita wewe, endelea na wito wako. Anasema hivi, huyo mtu wa Mungu anasema, mimi Mungu alisema nami waziwazi kuhusu wito wangu wa kumtumikia, wala sikuota ndoto. Mungu anaweza kukuambia na kuita unitumikie, kumbe ni miaka mingi ijayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu anaeleza hivyo, inaweza kuwa mapema au isiwe mapema. Kwa hiyo mtu wa Mungu anathibitisha, anasema hivi, Mungu anakwambia nitumikie. Wewe unaweza kufikiri ni wakati huo huo, lakini kumbe inaweza kuwa ni kipindi kirefu kijacho, au inaweza kuwa ni mapema. Alafu anasisitiza yule mtu wa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, anasema hivi, ukiitwa msikilize sana aliyekuita, yaani Mungu. Maana watu wakikuambia nenda, halafu mambo yakawa magumu, utakuja kuwalaumu. Kwa hiyo huo ni ushauri wa yule mtu wa Mungu. Mungu akisema jambo atakupa maelekezo ufanye nini. Kwa hiyo mtu wa Mungu yule ananielekeza kwamba Mungu akiwa amekuita, amekupa wito wa kutumika, atakuelekeza ufanye nini. Na ndivyo Mungu alivyonielekeza katika maelekezo mengi kwenye vitabu vingine nilivyoandika. Kwa hiyo anasema hivi, kanisa likiwashawishi watu kuendea wito, kuna hatari ya kupata wasio na wito. Kanisa likiwashawishi watu kuendea wito, kuna hatari ya kupata wasio na wito. Anasema wewe, huyu mtu wa Mungu anasema hivi, wewe ni mwinjilisti, huo sio wito wako kwa Mungu, bali unatumikia wito wa mwingine au wengine. Mungu akikuita, basi huo ndio wito wako. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anasema ni kweli upo kwenye kanisa kubwa na umepewa wadhifa mkubwa kwenye kanisa, lakini unatumikia wito wa watu wengine. Watu wale walishaitwa, wamepewa maelekezo na Mungu, na wewe ukaenda pale unatumika. Maana unatumikia wito wa watu. Watakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Sasa Mungu anataka ufanye mwenyewe. Akikuelekeza Mungu, unaondoka mwenyewe kufanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anaendelea anasema hivi, wewe si mchanga kiroho. Sema na Mungu wako, atakupa maelekezo au namna ya kufanya. Unaweza kuacha kazi baadaye ukajutia. Msikilize sana Mungu anasemaje. Kwa hiyo mimi ni mtumishi, ananiambia unaweza ukaacha kazi lakini baadaye ukaja kujutia, kwa nini nimeacha kazi? Kwa hiyo anasema msikilize zaidi Mungu anakuelekeza nini. Anasema hivi, watumishi wengi wa serikali hupenda kwenda kwenye wito baada ya kustaafu. Sidhani kama huo ni wito kamili, lakini vyovyote vile Mungu anaweza kumuita mtu amtumikie. Kwa hiyo anasema hivi, ameona watumishi wengi wanapostaafu wanaingia kufanya kazi ya Mungu. Sasa anasema si Sidhani kama ni sahihi sana, lakini hata hivyo anasema kwa vyovyote vile Mungu anaweza akamuita mtu kutoka kwenye utumishi wa umma na kumwambia sasa unitumikie. Kwa hiyo huyu ni mtu wa Mungu, ndivyo anavyoshauri. Anaendelea kusema mtu wa Mungu, namalizia aya ya mwisho hii. Inawezekana kwako wito ulishakuja siku nyingi, lakini hukung'amua mapema. Kwa hiyo Roho huyo mtu wa Mungu ananiambia hivi, inawezekana wito ulikuja kwako miaka mingi, lakini hukung'amua mapema. Na kweli mwaka ule 2022 Roho Mtakatifu alipokuwa ananielekeza kwamba sasa unaenda kwenye uchungaji, maanake alinipa maelekezo kwamba sio kwamba ndio umeitwa na Mungu kutumika mwaka huu 2022. Wewe Mungu alishakuwekea utaratibu tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, kama vile Yeremia alivyoambiwa na Mungu kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari inayoendelea hapo. Mungu anamwambia ulipokuwa tumboni mwa mamako nalikutakasa, nalikujua, nalikuchagua. Kwa hiyo wito wa mtu unaanzia akiwa bado yuko tumboni mwa mamake. Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka. Kwa hiyo mimi nimekaa miaka 55, sielewi kama Mungu ameniita, lakini baadaye Mungu ananiambia miaka hiyo imepita 55, tayari Mungu alishaweka mpango kwamba utakuwa mwinjilisti, utakuwa mhubiri, utakuwa mwalimu wa neno la Mungu, na utakuwa ni mtu ambao unabeba matengenezo. Matengenezo kwa maana kuna mahali ambapo kanisa halijakaa sawa sawa. Tunaona kweli makanisa ni mazuri, yana watu wengi. Katika macho ya kawaida unaona makanisa yako salama, lakini Roho Mtakatifu anapoiangalia makanisa anasema hapa hapako salama na hapa hapako salama. Ndio mambo ambayo nimeyabeba. Kwa hiyo baadaye wachungaji wakishanielewa na maaskofu, basi nitakaa nao, tawaelekeza mambo ambayo Roho Mtakatifu amenielekeza ili warekebishe vitu ambavyo haviko sawa kwenye makanisa. Tunayaona makanisa ni makubwa na ni makanisa mazuri na makanisa yana maendeleo makubwa, lakini ndani kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anavielekeza havijakaa sawa, ili kanisa likae vizuri. Sio fujo, sio vurugu, ni kwa ajili ya kusukuma mbele Injili. Na nimewashirikisha baadhi ya maaskofu, nimewashirikisha wa karibu, nyingine nimewapa flash, bado wanafikiri wanaendelea kuzifanyia kazi, bado hawajarespondi, maanake bado hawajaitikia waniite labda kwamba tumesikia umetupa hizi flash, kuna hiki na hiki, unasema kanisa limekosea hapa, hebu tupate semina hata kama ni viongozi wachache au maaskofu wachache. Bado kuna ukimya, nafikiri wanafanya utafiti. Ni watu wazuri wa Mungu, nimewashirikisha. Vyovyote vile kama watarespondi au watarespondi, lakini mimi Mungu ameniita kwa ajili ya matengenezo. Kwa hiyo na yote ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia kwamba utakutana nayo, yametokea kwamba utakutana na upinzani na unatoka pengine kwa watu wa Mungu. Hilo siwezi kuwalaumu, ni kitu cha kawaida. Unapoanza huduma watu wanaona wewe ni mtu mdogo, ni mtu wa kawaida, au ni mwalimu tu ulikuwa shuleni, sasa unatuletea nini? Sisi tumekaa kanisani muda mrefu, mbona hatujasikia mambo haya? Kwa hiyo Mungu anafanya kazi apendavyo yeye. Mungu awabariki kwa ujumbe huu. Nitakuwa nikituma hizi jumbe kwenye Facebook na YouTube na mitandao mingine, kwa sababu dunia imekuwa ni kama kijiji, ili watu waweze kupata elimu hii. Na Mungu ananiambia nitakupa watu ambao ni imara, wanajali Injili, wanapenda Injili, maana huwezi kutumika.